Naitwa Haruna Alphonse, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tabata. Awali ya yote ni wakaribishe wanahabari, karibuni sana kwa kuja kushirikiana na sisi. Leo Tabata tunalo jambo letu. Kama kawaida, toka tulivyoingia madarakani mwaka 2010, Julai 2017, tumekuwa tukitekeleza matakwa ya katiba kufanya vikao. Tunajua kila mwisho wa mwaka lazima tuwe na mkutano mkuu wa kata, na mikutano huu wa kata hauwezi kufanyika bila kutanguliwa na vikao vingine. Kwa hiyo mapema leo asubuhi tulikuwa na kamati ya siasa ya kata, na baadaye dakika chache zilizopita tumemaliza kikao cha halmashauri kuu ya kata, na baada ya nusu saa ijayo tutaingia kwenye mkutano mkuu wa CCM wa kata. Mkutano huu ulikuwa ufanyike Disemba 31, lakini kwa sababu ya maandalizi yake tumelazimika kufanya leo, lakini huu ni mkutano wa kufunga mwaka 20. Madaraka Julai 2017, lengo kuu lilikuwa ni kutimiza matakwa ya kikatiba. Ibara ya kwanza kifungu kidogo, ibara ya 5 kifungu kidogo cha 5, kwamba kuna madhumuni mengi yameorodheshwa pale kwenye katiba, malengo na madhumuni, lakini kubwa kuliko yote ni kushinda uchaguzi na kushika dola. Kwa hiyo kwenye kata yetu lengo hili limekamilika kwa 100%, kwa sababu tunayo mitaa minane ya kiserikali, yote ni ya CCM, lakini sasa diwani ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lengo limekamilika. Mikakati tulionayo mwaka 21 kwa maelekezo ya kamati ya siasa iliyokutana tarehe 23 Novemba imeelekeza kwamba mwaka 21 utumike kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Tunakiimarishaje? Kwanza ni kupitia upya rejea za wanachama wetu katika matawi. La pili ni kuhakikisha vikao vinafanyika kwa mujibu wa katiba, kwa sababu bila vikao chama hakina uhai. Cha tatu ni kuongeza wanachama wengi, na lengo ni kuongeza wanachama wasiopungua 700, 7,000 ndio lengo la mwaka 21. Lakini kingine tunakwenda kwenye malengo sasa ya kutafuta kuwa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya kata, kwa sababu pale tulipo ni jengo la tawi. Sasa tunataka ofisi ya kata itegemee katika jengo lake. Haya ndio malengo yetu makubwa mwaka 21. Na hili lengo la kuongeza wanachama na kusimamia vikao ili kuimarisha chama, lengo lake ni moja tu. Tunatazama uchaguzi wa 25. Amua kwenda kufanya sensa, mojawapo ni mashaka yaliyojitokeza katika kura. Kwa mfano, kwenye kata yetu kura safi zilikuwa, waliokwenda kupiga kura walikuwa zaidi ya watu 11,000, lakini kura safi zilikuwa 10,000. Kati ya kura 10,000 diwani wetu alipata kura 8,011. Wakati huo kwa takwimu za zamani tulikuwa tunaamini CCM kata ya Tabata ina wanachama 8,965. Kutokana na idadi hiyo tukapata shaka kwamba inawezekana ama takwimu zetu sio sawasawa ama baadhi ya wana CCM hawakwenda kupiga kura. Tunapataje majawabu? Tukafanye upya uhakiki wa rejea zetu.